Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nirudie tangazo la graduate studies na PhD studies. Sisi kanisa la TAG tumeona badala ya watumishi wa Afrika Mashariki, Kusini na kati ya Afrika kuhangaika kwenda kwingineko duniani kwa ajili ya masters program na PhD program, sasa programu hizi zitolewe hapa Tanzania katika chuo chetu kipya ambacho kinaanza rasmi Januari. Na chuo chetu hiki kinaitwa kama alivyosema Dr. Immaculata Negula, Africa Continental Theological Seminary. Narudia, Africa Continental Theological Seminary. Ni chuo chenye uwezo wa kuchukua wanafunzi wa bweni zaidi ya 100 wa masters na PhD. Wakati masomo ya theolojia yalipoundwa, tulitambua kwamba Mungu anaweza kuwaita watu kutoka form 6, hao wanaweza kuja moja kwa moja kwenye BA program. Mimi niliitwa nikiwa sekondari, na nilipomaliza mafunzo ya sekondari moja kwa moja nilikwenda kwenye BA program. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunatambua kwamba kwa hiyo hao sasa watakwenda BA. Wanaomaliza sekondari wanataka kuja kusomea uchungaji watakwenda kwenye BA au watakwenda kwenye diploma kadri wao watakavyochagua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale walioitwa wakiwa wana BA tayari ya secular education, masomo haya ya theolojia yalipotengenezwa hawatakuwa na haja tena ya kwenda BA, wachukue BA ya pili tena in theology. Watakwenda moja kwa moja kuchukua Master of Divinity kama wanataka kuwa ordained kwa watumishi wa kanisa la TAG. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Master of Divinity yetu ina credit hours 128. Jina la Bwana libarikiwe. 128. Na BA yetu na credit hours 121. Samahani, 128. Kwa hiyo atapata credit zile zile ambazo mtu wa BA angepata, lakini katika masters level. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au na yule wa BA atapata yote yanayotakiwa kwa ajili ya kumfanya kuwa mtumishi mwenye mafanikio Tanzania na duniani kote. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa MA is not an ordination degree. Sio degree ya kuwekewa mikono kuwa mtumishi. MAs ni degree za specialties, kwamba umemaliza BA yako, sasa unataka kukubuhu katika eneo fulani, unachukua MA. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umemaliza BA yako unataka au umemaliza MDiv, maana is a general degree, unataka kukubuhu katika eneo fulani, unaweza ukachukua MA tena. Mimi nilisoma Master of Divinity nikamaliza, lakini nilitaka kuspecialize in practical ministry. Kwa hiyo nikachukua MA in practical ministry. Bwana asifiwe. Na hiyo MA ya practical ministry sasa nikachukua udaktari wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Doctor in Organizational Leadership. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo hiyo ndiyo tunavyofanya. Sasa naomba sana kuanzia Januari hii ni residential program, na chuo chetu tulichokijenga sisi TAG, napenda kuwajulisha Afrika nzima ndio chuo bora kuliko vyote. Na hawa mnaowaona, huyu ni Dr. Ole, huyu ni Dr. Ole, huyu hapa ni Dr. Majembe, yule pale ni Profesa Kimeme, huyu hapa ni Dr. Negula, huyu hapa ni Dr. Nyanda, huyu hapa ni Dr. Majule, na mimi hapa ni Dr. Barnabas Mtoka Mbali. Na tunao madokta wengine katika TAG 10 ambao tumewasajili kuwa waalimu full time na adjunct professors. Lakini pia tumesajili madokta kutoka nchi mbalimbali duniani ambao watakuja kufundisha hapa. Na masters zetu zote tuko accredited. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na university kuu ya Assemblies of God duniani. Na PhD tunazotoa zote ziko accredited na university kuu ya Assemblies of God duniani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukisoma hapa, shahada yako inatambuliwa popote duniani. Jamani, amina. Popote duniani. Na sasa Januari tunaanza. Kwa hiyo yote anayetaka kuchukua masters au ya MDiv au MA as residential program, utakaa hapa, utakula hapa, utakunywa hapa na utalipa ada kamili. Chukua fomu pale nje, na tunaomba wote muwe tangazo kwa ndugu na jamaa na kokote mnakokwenda ya programu hii. Sasa nichukue nafasi hii pia rasmi kumtangaza Dr. Profesa Immaculata Negula kama ndiye mkuu wa chuo kipya cha Africa Continental Theological Seminary. Katika chuo chetu kikuu cha theolojia kule Togo, ambacho mimi ni rais wa bodi ya kile chuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pekee tulichokuwa nacho hiki kitakuwa cha pili sasa. Huyu alikuwa mwanafunzi pale. Na katika programu yetu ya udaktari katika bara la Afrika tangu tumeanza miaka 10 iliyopita, huyu ndio alikuwa the best student ya wote katika Afrika. Sasa chuma hiki ndio kitasimamia elimu yetu ya graduate studies. Jamani, amina. Na hawa madokta wote na maprofesa mnaowaona hapa ndio walimu wake. Kwa hiyo come one and come all, and let us build together the church of Jesus Christ for his glory and for the expansion of his kingdom. Amen. Asante. Bwana wabariki doctors and professors na mkuu wa chuo.